Online Gospel Fest.
Habari Baraka.
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Unajisikiaje kuhudumu katika siku ya leo?
Kwa kweli ni furaha kubwa katika uzinduzi huu wa Recho, na tunamshukuru Mungu pia kwa sababu ametufanikisha katika hili. Tunasema asante, sifa na utukufu ni kwake.
Una albamu ngapi mpaka sasa?
Mimi nina albamu moja ambayo ina jumla ya nyimbo 8, ambayo kuna nyimbo, albamu yenyewe inaitwa Ndefo Kisomioy. Maana yake hiyo ni lugha ya kwetu ya Kimeru, lakini maana yake kwa Kiswahili ni twende kanisani.
Kwa nini uliwaambia watu katika hiyo albamu ukasema twende kanisani?
Ni katika maisha ya kawaida tu niliona kwamba vijana wanakaa mtaani siku ya ibada hawaendi kanisani. Kwa hiyo nikapata idea kama ile kwamba twende kanisani. Lakini pia nikaangalia na mazingira kwamba niko mazingira gani na vijana gani. Nikaamua kuwaambia kwa lugha hiyo ya kwetu. Lakini pia wakati nikihudumu na tafsiri pia kwa Kiswahili kwamba ni twende kanisani, na vijana wengi wanaitika pia na kanisani wakawa wanaenda. Kwa hiyo huduma kwa kweli inasonga vizuri.
Okay, kwa nini uliamua kuimba gospel hip hop sio gospel music?
Niliamua kuimba gospel hip hop kwa sababu vijana wengi wa kizazi hichi wanapenda sana hiyo miondoko ya rap. Sio rahisi sana kumkuta mtu anamsikiliza wimbo wa dance labda, au labda ni taarabu ya Mungu au labda ni nini, lakini kwa mtindo wa rap vijana wengi sana wanapenda hip hop, yani wanapenda hip hop. Kwa hiyo nikaona nifikishe ujumbe kwa staili hiyo, vijana wengi watapokea ujumbe wao na utafika katika rika hilo.
Okay, hii ndo albamu yako?
Yeah.
Albamu yako imeandikwa Ndefo Kisomi.
Ndefo Kisomio.
Ndefo Kisomio. Hii hapo ndo albamu ya jamaa yangu Baraka hapa. Anakuambia twende kanisani. Hii ni lugha ya Kimeru. Unaweza ukampata kwa namna yoyote. Unaishi wapi?
Mimi naishi hapa Arusha, mtaa sehemu wanaita Maji ya Chai, hapa hapa Arusha.
Kanisa gani?
Kanisa la Maji ya Chai, usharika wa Maji ya Chai.
KKT.
KKT ndio.
Okay, anapatikana KKT Maji ya Chai, Arusha hii hii. Bana, Ndefo hivyo hivyo. Huyu alikuwa ni Baraka na bado tupo katika uzinduzi wa Rachel.
BTV Online Gospel Fest.